Karibu tujifunze pamoja juu ya masuala kadhaa yanayostaajabisha miongoni mwa maajabu ambayo Mungu ameyaumba. Je, unayafahamu maajabu ya Ziwa Ngozi nchini Tanzania? Tujifunze pamoja. Tanzania ni miongoni mwa nchi barani Afrika inayozungukwa na vivutio vingi vya utalii na vingine inawezekana hata havitambuliwi na wenyeji wa nchi hiyo. Ziwa Ngozi yawezekana kuwa ni miongoni mwa vivutio hivyo vilivyopo nchini Tanzania. Ziwa Ngozi ambalo ni la pili kwa ukubwa barani Afrika baada ya ziwa lingine la Kreta lililopo Ethiopia, linaakisi muonekano wa bara la Afrika katika upande wa kusini, magharibi, kaskazini na mashariki pamoja na visiwa vyake vya Unguja na Pemba. Ziwa Ngosi linapatikana kwenye milima ya Uporoto, mkoa wa Mbeya, nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Ziwa hili linatajwa kutokana na mlipuko wa volkano, hivyo ni tofauti na maziwa mengine kama Ziwa Victoria au Ziwa Nyasa. Upekee au utofauti wa ziwa hili ni kwamba ziwa hili liko juu ya milima katikati ya misitu na lina urefu wa kilomita 2.5, upana wake ni kilomita 1.5, kina chake ni mita 74 na lina ukubwa wa hekta 9332. Mwonekano wa bara la Afrika ambapo upo katika Ziwa Ngozi ni sawa na mchoro unaoonekana kwa ramani ya bara la Afrika pamoja na visiwa vyake iliyopo kwenye jiwe kubwa lililopo juu ya jiwe kubwa lililopo mkoani Njombe, kusini magharibi mwa Tanzania, ambao haujachorwa na mwanadamu wa aina yeyote bali uliumbwa na Mungu. Tunaendelea kujifunza. Ndugu Innocent Lupembe ni mtaalamu wa misitu na mali asili katika wakala wa huduma za misitu nchini Tanzania, kanda ya nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Anasema hifadhi ya misitu ya Mporoto ulianza kutunzwa mwaka 1937 kwa ajili ya kuhifadhi vyanzo vya maji, mimea pamoja na wanyama. Msitu huu ni wa kipekee kwa sababu una ziwa ndani yake tofauti na misitu mingine, na ili uweze kuliona ziwa hili ni lazima upande mlima ndio unaweza kuliona. Ziwa hili halina mto unaoingiza wala kutoa maji ndani yake, ni sawa na maji kwenye bakuli. Utofauti wa ziwa hili na maziwa mengine madogo madogo, kima chake hakibadiliki. Ujazo wa maji huwa haubadiliki, yaani huwa hivyo hivyo wakati wa masika au kiangazi, na ujazo wa maji huwa haubadiliki. Maajabu mengine katika ziwa hili ni kwamba maji ya Ziwa Ngozi huwa lina muonekano wa rangi tofauti tofauti kila wakati. Kuna wakati ukifika unakuta ziwa lina rangi ya samawati, kijani au nyeusi. Uwepo wa misitu husababisha rangi ya maji kubadilika na upande wa juu linapowaka. Lupembe, mtaalamu wa misitu, anaelezea. Ndege hupendelea kuogelea pamoja na aina fulani ya bata huwa wanaogelea humo kwa wingi na kufanya ziwa kuwa na muonekano wa kupendeza zaidi. Licha ya kuwa ziwa hilo linavutia kuangalia, lakini halina samaki wala kuwa na historia ya uwepo wake, na vile vile sio rafiki wa kuogelea. Mtaalam wa hifadhi hiyo alibainisha kwamba miaka miwili iliyopita ziwa hilo liliweza kusababisha vifo vya watoto wawili ambao walikufa baada ya kujaribu kuogelea, lakini kabla ya hapo hakuna mtu aliyeweza kujaribu kuogelea kutokana na eneo hilo kuaminika kiimani zaidi. Lakini kwa sasa serikali ina mpango wa kuanzisha utalii wa kuogelea kwa maboti madogo madogo na kuwekeza zaidi kwa ajili ya utalii wa ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania. Serikali ya Tanzania ina mradi mkubwa wa umeme ambao unaendelea ingawa wanachimba nje ya mlima huo. Hii ni kutokana na kuwa katika ziwa hili kuna joto ardhi na linatoa maji moto kwa chini, ingawa Ziwa Ngozi lenyewe juu maji yake ni baridi, lakini kwa chini ni moto. Ni maajabu kweli kweli. Kuna sehemu kadhaa katika mkoa huu wa Mbeya ambapo maji yanapotoka ya moto, maji ya moto kabisa mpaka mtu anaweza kuchemsha mayai na chanzo kinatoka katika ziwa hili la Ziwa Ngosi. Kwa sasa eneo hilo linatembelewa na wageni kutoka nje ya nchi, zaidi ya wenyeji na wanafunzi wa shule huwa wanafika hapo kwa wingi kwa ajili ya kujifunza na kuelewa kwa undani zaidi. Tujifunze pia juu ya wanakijiji wa eneo hili wana imani juu ya Ziwa Ngozi kwa namna gani. Mwalingo Kisemba ni chifu ambaye ni diwani katika kata ya Inyala, halmashauri ya wilaya Mbeya. Yeye anasema katika kabila la Wasafa waliliita Ziwa Ngosi au Ligosi kwa sababu waliona ni kubwa sana na kiimani ya Kisafa Waliamini kwamba Mungu yupo huko na walikuwa wakija kufanya maombi ili mvua inyeshe, kuwasaidia kunyesha katika maisha wanayoishi, wapate maji ya kunyweshea mashamba na kilimo yao kuweza kuwa katika hali nzuri. Katika kabila la Wasafa, wao waliamini kuwa ni bwawa la ajabu kutokana na maji yake kuwa na baridi juu na chini kuwa na moto. Kisemba aliongeza kwamba maji ya ziwa hilo yaliaminika kuwa ni dawa ya ngozi na watu walikuwa wakipaka wanapona ugonjwa wa ngozi, kitu ambacho ambao wanaamini hivyo mpaka siku ya leo. Ndugu msikilizaji, tulikuwa tukijifunza juu ya historia ya ziwa Ngosi lililopo nchini Tanzania. Hivyo endelea kuwa pamoja na sisi, endelea kutega sikio lako ili tuweze kukuletea taarifa zenye kuaminika zaidi ili uweze kufahamu yale ambayo ulikuwa huyajui yaliyoko nchini Tanzania. Endelea kutega sikio lako, endelea kuangalia na kusubscribe channel zetu ili tuweze kukufikishia mengi zaidi. Asante kwa usikilizaji.